Nikiripoti moja kwa moja kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Bunge la Ethiopia limemthibitisha siku ya Jumatatu waziri mkuu aliyeko madarakani Abiy Ahmed kuendelea na wadhifa huo kwa muhula mwingine wa miaka 5. Wakati Ahmed akiimarisha nguvu zake ndani ya nchi, kumekuwa na ongezeko la wasiwasi wa kimataifa kwa serikali yake namna anavyoushughulikia mzozo kaskazini mwa Ethiopia. Chama cha Abiy kilipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa Juni. Aliapishwa Jumatatu na sherehe ilifanyika baadaye katika mji mkuu Addis Ababa iliyohudhuriwa na wakuu kadhaa wa nchi za Kiafrika. Rais Sahle-Work Zewde aliliambia bunge siku ya Jumatatu kwamba vipaumbele vya serikali ni pamoja na kupunguza mfumuko wa bei ambao umepanda na kufikia karibu asilimia 20 mwaka 2021. Vingine ni gharama ya maisha pamoja na kupunguza uzoefu wa ajira. Umoja wa Mataifa unaonya kwamba maelfu ya watu wanakabiliwa na njaa katika mkoa wa kaskazini wa Tigray uliokumbwa na vita nchini Ethiopia. Mgogoro ulizuka huko miezi 11 iliyopita kati ya wanajeshi wa serikali na vikosi vitifu vya Tigray People's Liberation Front TPLF, chama cha kisiasa kinachodhibiti Tigray. Maelfu wamefariki dunia na zaidi ya watu milioni 2 wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na vita hivyo. Na katika taarifa nyingine, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na familia yake ni miongoni mwa viongozi wa dunia wanaosemekana kuwa wameficha mabilioni ya dola katika akaunti za siri nje ya nchi. Rekodi ilizopata jumuiya ya kimataifa ya wanahabari wa uchunguzi zinaonyesha kwamba familia ya Kenyatta ina utajiri wa dola nusu bilioni uliohusishwa katika angalau taasisi 7 na katika nchi mbalimbali. Fedha hizo zinadaiwa kuwekwa nchi ambazo hazitozwi kodi ikiwemo Panama pamoja na British Virgin Islands. Familia iliorodhesha huduma ya moja ya mabenki makubwa zaidi nchini Uswisi kusajili na kuanzisha taasisi huko Panama ili kusimamia na kuangalia utajiri wake ambao ulianza kujengwa chini ya enzi ya Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alikuwa rais wa kwanza wa Kenya mnamo mwaka 1964 baada ya kupata uhuru kutoka kwa taifa la Uingereza. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili.